Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi chetu leo hii, kipindi hichi chetu cha Saa ya Faraja katika Kristo ambacho kinakujia sasa. Na leo tunakwenda kufundisha somo fupi sana linalohusu kumsubiri Mungu. Na neno subira kwa watakatifu limekuwa ni jambo ambalo ni zito sana, lakini tutaangalia neno la Mungu ambalo litakuimarisha wewe ambaye umeomba na unamsubiri Bwana. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Zaburi ya 37 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 8. Zaburi ya 37 mstari ule wa 3 hadi wa 8. Neno la Bwana linazungumza hivi: Mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye aliyefanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Nachofundisha hapa ni kuhusu kumsubiri Bwana. Kukaa kimya mbele za Bwana na kumngojea Bwana. Na kuna wakati huwa nimekuwa nikiomba, kuna baadhi ya mambo mengine Mungu ananiambia nisubiri. Nisubiri lina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Mungu akikwambia nisubiri, elewa kwamba Mungu sio mwanadamu aseme uongo au ajute. Na neno la Mungu katika kile kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19 inatueleza kabisa Mungu si mwanadamu aseme uongo wala ajute. Ikiwa amesema jambo basi atalitimiza. Kwa hiyo sijui nini Mungu ameahidi au amekuahidi. Ninakusihi endelea kusubiri katika miguu ya Mungu. Yuko mbioni kukusikiliza. Amenituma kutoa ujumbe huu unaosema nisubiri. Msubiri hata kama kuna kitu alikuambia atakutendea, labda unaona amekawia, usikate tamaa wala usivunjike moyo. Ni kweli majibu yakichelewa moyo wa mtu hugua, lakini usikate tamaa hata hivyo. Sauti hii unayoisikia inakuambia leo nisubiri. Mungu mwenyewe amesema katika neno lake, ukae kimya, Zaburi ya 37 mstari wa 7. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee Bwana kwa zaburi. Kaa kimya mbele za Bwana, nawe umngojee Bwana kwa zaburi. Kuna mambo mengine ukiyaomba Mungu hajibu hapo kwa papo. Kuna mengine atajibu papo kwa papo. Kuna mengine atakwambia nisubiri. Hivi unajua kwamba kama Mungu angekuwa anajibu vyote tunavyoomba kwa wakati mmoja, kuna watu wengi sana wangeingia mahali pagumu, kwa sababu kuna vitu vingine tunaomba kwa sababu ya matamanio ya mwili. Na Mungu unapomuomba jambo anakupima uwezo wako wa kupokea hilo jambo. Mungu huwa anajua mwisho wa jambo tangu mwanzo. Kwa hiyo ukiona labda umemuomba kitu na ukaona anachelewa, aidha anataka kukufanyia kitu kikubwa zaidi, na maono yako na mengine ya mtu mwingine yanatofautiana. Wewe kumuona mtu mwingine anajilinganisha yeye na watu wengine. Mfano mzuri tu ni kuangalia kuku. Kuku anaangua kwa siku 21. Tembo anabeba mimba miaka 2. Sasa mimba ya tembo na mimba ya kuku, kuku anayetamia, unataka kuku aangue na tembo wazae kwa siku moja, haiwezekani. Tembo anachelewa sana kuzaa, lakini anazaa kitu kikubwa. Kwa hiyo ukiona Mungu amechelewa kujibu au kuna vitu amekawia, ujue basi kuna jinsi ambavyo atakavyokujibu, atakuwa anakutendea kitu kikubwa sana. Zaburi ile ya 62 mstari wa kwanza. Kisoma Zaburi ya 62 Mstari ule wa kwanza utaona neno hilo linasema, nafsi yangu yamgoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Mungu wetu ni mwaminifu. Unaona hata Ibrahimu aliahidiwa atapata mtoto, lakini alisubiri. Unaona hata wakina Raheli walisubiri, kasome kwenye Mwanzo sura ya 30, na Mungu alifanya. Kwa hiyo kuna muda wa kumgoja Mungu. Sasa ukisoma Zaburi ya 62 mstari ule wa 5, nafsi yangu, yani moyo wako, uambie moyo wako umgoje Mungu peke yake kwa kimya. Kaa kimya mbele za Bwana, mgoje Bwana, naye atakuletea kile alichokuahidi, kwa sababu Mungu wetu sio kiziwi, Mungu wetu sio bubu wala asikusikie. Zipo faida ukiomba na kusubiri. Zipo faida kukaa na Mungu. Zipo faida ukiomba na kusubiri. Usivunjike moyo, zipo faida. Mara nyingi umefunga ukashindwa kusubiri, hata alipochelewa ukashindwa kusubiri. Mungu wetu yeye hawai wala hachelewi. Yeye anaweza kujibu kwa wakati wake. Endelea kusubiri, majibu yako yanakuja. Wewe endelea kusubiri, usikate tamaa wala usivunjike moyo. Labda kuna mahali unaumwa lakini umekosa hela ya matibabu na unaomba, unaona kama Mungu amekaa kimya sana kukusaidia. Na kutia moyo saa hii na majira haya, usivunjike moyo, anaweza kukusaidia. Anaweza akawa unaona amechelewa, lakini kuna jinsi anashughulika, yuko kazini, muda si mrefu atatokea kwako na atakwenda kukuinua. Kwa hiyo naomba kupitia ujumbe huu utiwe moyo na uimarishwe, na usikate tamaa, na usirudi nyuma, na usivunjike moyo. Uendelee kumtazama Kristo aliyeanzisha safari yako. Yeye aliyeanzisha kazi njema moyoni mwako, yeye ni mwaminifu naye ataikamilisha. Na kutia moyo mahali popote unapopita. Kama unaomba, endelea kuomba zaidi. Hata Danieli alifunga siku 21, lakini alipoona ajibiwi aliongeza. Na wewe ongeza, endelea kuomba, endelea kuutafuta uso wa Bwana, endelea kumtumaini Bwana, naye atakuvusha katika hilo unalopita. Usifanye haraka au usikatoke kwenye uwepo. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Elewa yeye sio mwanadamu, na yeye kama amekuahidia kitu atakifanya kwa ukubwa. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Mwanadamu unayenisikiliza, Mungu hasemi uongo. Mungu hana kigeugeu. Yeye akisema anasema na atatenda, atatenda kwa ukubwa. Hadi wakati mwingine, wewe uliokuwa unanisikiliza, endelea kumsubiri Mungu, mngojee Mungu kwa kimya, naye atakutana na mahitaji yako yote. Basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0759 044 115 au 0676 2378 16 kwa maombi na ushauri zaidi. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuendelea kutufuatilia na Mungu akubariki sana.